Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Lakini jaribu la tatu ndio sasa kwenye somo langu linaitwa jaribu la kuinuliwa. Jaribu la tatu hili ndio jaribu la kuinuliwa, ambalo hili si shetani, si tamaa, lakini ni uradhi wa Mungu umeruhusu mtu apite kwenye haya mazingira kwa sababu Mungu anacho kitu anachotaka kukifanya, lakini lazima kwanza amjaribu. Hili ndio lilomkuta Ibrahimu. Nitolee mwanao pekee. Mwanao wa pekee nani? Isaka. Kuwa sadaka ya kufanyaje? Ya kuteketezwa. Hili ndilo lilomkuta Yesu. Kitabu cha Mathayo sura ya 4 tuliposoma, Roho Mtakatifu akampeleke nyikani ili akafanyaje? Akajaribiwe na nani? Na Ibilisi. Hili ndio watu wote wakuu wa Mungu limewahi kuwakuta. Wakina Danieli kwenye tundu la simba ndio ilikuwa hili. Meshaka na Abednego kwenye moto ilikuwa ndio hili. Wakina Daudi kukimbizwa na Sauli ilikuwa ndio hili. Hakuna anayeinuliwa mpaka Mungu amemprove kwenye jaribu hilo. Angalia kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza pale, ule mstari wa pili. Yakobo sura ya kwanza mstari wa pili. Hili jaribu ni jaribu la kuinuliwa. Sasa hapa ni mahali ambapo Mungu anamweka mtu katika kipimo cha kuangalia utayari wake juu ya zawadi aliyomwekea mbeleni. Na utayari huu unaoangaliwa hapa ni maturity ya mtu. Kwa sababu kumbuka kwenye utangulizi wangu nilikwambia umebeba jina la nani? Jina la Mungu. Na chochote utakachokifanya kwa jina utakifanya kwa jina la nani? La Mungu. Kwa hiyo Mungu ni lazima apime misuli yako ya kubeba. Ngoja nikwambie, ni kazi nyepesi sana kuhendo umaskini kuliko baraka za Mungu. Ngoja niseme tena, ni kazi nyepesi sana, yani kuwa mtu wa hivi hivi kuliko kuwa mtu mwenye neema na kubeba neema ya matokeo. Kwa sababu kwa kadiri unavyobeba neema ndivyo vita zinavyoongezeka. Mtu mmoja aseme amen. Sasa utaona kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 pale, andiko ambalo tumelisoma, utaona eneo la kwanza kabisa anaandika, anasemaje? Kisha Yesu alipandishwa. Naomba 1 2 3 soma kwa sauti, anasemaje? Kwa hiyo Roho Mtakatifu, yani hii kitabu changu cha kutembea katika Roho, waliokisoma wanaelewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amempeleka Yesu. Yani Roho yani Mtakatifu amempeleka Yesu akajaribiwe. Mimi nilidhani kwenye mtazamo wetu kisha Yesu alipandishwa, aliondoshwa na Roho nyikani ili asijaribiwe. Kwenye mtazamo wetu mimi ningedhani ili andiko lingetangia. Kwa hiyo yani Roho wa Mungu, yani unajua Roho ni Roho wa kweli, Roho wa milele, anayoyajua ya jana, ya leo na yajayo. Anasema Yesu atakapokuja huyo Roho atawaambia hata yale yaliyo mafumbo ya nani? Yale mafumbo ya Mungu. Huyo Roho anayejua anamchukua Yesu, anampeleka wapi? Nyikani, ili Yesu akafanyaje? Akajaribiwa. You'll never be elevated mpaka umekaa nyikani na umejaribiwa, na aliyekupeleka huko ni Roho. Kwa hiyo sio kila nyika la kuja hapa kusema Baba fungua mlango, fungua mlango, fungua mlango, fungua mlango. Wakati wewe unasema hivyo, Baba anawaambia malaika funga, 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 funga. Maana Baba anajua aliyekupeleka pale sio shetani, ni Roho amekupeleka. Kisha Roho akamchukua Mika akampeleka kwenye ofisi fulani ili akajaribiwe na sekretari. Kisha Roho akamchukua Danstan akampeleka Udom ili akajaribiwe na lecturer. Kuna mtu hakupendi, yani hakupendi tu, yani hakupendi, hujawahi kufanya chochote, hakupendi, ni Roho amekupeleka hapo. Kairos haingii hapo.
Kila mtu ana nyika yake, amewahi kupelekwa. Nimeshakaa nyikani nikajaribiwe. Na ukifika kila kwenye nyika kuna mjumbe wa nyika anakujaga, hakuachi huyo, yuko bampa, yani huyo perpendicular yuko na wewe. Kuna mtu Roho wa Mungu anamjibu swali lake hapa. Kuna watu wengine hauna haja ya kuomba. Kuna watu wengine mwambie Bwana Yesu, nisaidie mimi nishinde jaribu ili nitoke kwenye nyika. Maana uponyaji wako sio mjumbe wa nyikani kuondoka kwako, ni wewe kuondoka nyikani, ni wewe kuondoka sehemu hiyo, na hautaondoka nyikani mpaka umeshinda jaribu katika jina la Yesu. Sio kama unanielewa? Hivi umegundua kila hatua huwaga inaacha majaribu nyuma. Kila level kuna aina ya stress unaziacha nyuma. Kila level kuna aina ya watesi unaacha nyuma. Maana yake umeshinda hapa, ndio maana Yesu amekutoa. Ninaona ukishinda katika jina la Yesu. Ninaona ukishinda kwa jina la Yesu. Kwa ufunuo huu wa neno la Bwana, ninaona ukishinda kwa jina la Yesu. Sasa kwenye maandiko haya kuna mambo fulani ambayo tunayaangalia. Maeneo matatu ni kufundisha ambayo Mungu alimpitisha Yesu. Eneo la kwanza linaitwa jaribio la kimazingira ama la hali. Ili kwa Kiingereza nimeandika vizuri zaidi, circumstantial test. Jaribio la kimazingira linakuwaje? Hapa ni mahali ambapo ukomavu wa mtu unapimwa kutokea kwenye maeneo ya uhitaji wake. Jaribio la hali la kimazingira ni mahali ambapo Mungu hawezi kuamini na vitu fulani mpaka ukomavu wako umepimwa kwenye eneo la mazingira. Kwa mfano, Mungu kabla hajakuinua kukupeleka mahali ambapo utamiliki sana, lazima akupime jaribio la kimazingira. Kwanza identity yako ijue, lakini ukomavu wako. Kwa mfano, kama kwa hapa kilichotokea hapa kwa Yesu, ngoja nikupeleke. Angalia kuanzia ule mstari wa pili pale, utaona jaribio la kimazingira hapa Yesu alilolipewa. Anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwishowe akaona njaa. Kwa hiyo hali aliyokumbana nayo Yesu hapa ilikuwa ni nini? Ni njaa. Na ndio maana alipoona tu njaa, mjaribu akafanyaje? Akamjia. Yesu alipoona njaa, 1 2 3, mjaribu akamjia akamwambiaje? Anasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru yawe mawe haya yawe nini? Mkate. Mkate umekuja baada ya njaa. Mungu hawezi akakupa kukaa kwenye ofisi yenye fedha kabla hajakujaribu na kiwango chako cha uaminifu wa fedha. Ndio maana wewe milango haifunguki kwako. Bado eneo la fedha kifua chako ni kidogo. Maana ukikaa pale wote watajua umepelekwa na maombi. Wote watajua umepelekwa na nini? Na maombi. Na kama wanajua umepelekwa na maombi, wanajua wao hujaingia kwa mifumo yao. Sasa ukienda ukaanza kuiba kama wao, ukaanza kufanya kama wao, wakajua wewe ni kama wao, unamuaibisha Mungu aliyekupeleka. Ndio maana kuna maeneo Mungu haruhusu uingie mpaka umekomaa. Kuna mambo mengi kwa kadiri ya neema ambayo Mungu amemwekea mtu ndani. Jengo lako linapoenda juu sana, msingi wako utaenda chini sana. Na ndio maana kwa watu wa hatima kubwa hakuna haraka. Kuna matokeo makubwa sasa kwa microwave miracles, now microwave peoples, watu wa fast food, fast miracles, fast marriage, fast and furious, fast. Lakini kwa watu wa haraka haraka, napenda kanisa la testing, wanaelewa fast and furious ni nini. Kwa watu wa haraka haraka, wale watu hao ndio. Lakini kwa watu ambao Mungu wewe anatakaje kuliamini taifa kwenye mikono yako, anatakaje kuamini watu wake kwenye mikono yako, mwanangu wewe hauna haraka. Nisikwambie uongo, mimi sio nabii wa uongo, nisikutabirie uongo. Haraka yako ni haraka yako ya kujifunza kutoka kwenye jaribu. Sasa unaona jaribio hili la kimazingira. Nimewahi kukupa huu shuhuda, nimewahi kwenda mahali nikahubiri semina ya siku 3, na siku naondoka nikapewa kikombe kimechorwa picha yangu. Nyie. Kwambia mtumishi wa Mungu, hatuna cha kukupa, huduma yako ni kubwa sana. Nawaambiaga watu, ukiona umeenda kuhubiri sehemu wanakuita, wanakuvuta pembeni hivi. Wanakuambia njoo tuongee. Wanakuvuta pembeni hivi. Andaa moyo. Andaa moyo. Kuna jambo zito linaenda kutokea. Na mnanijua watu wa Mungu, sifanyi huduma hii kwa sababu ya fedha. Sifanyi huduma hii kwa sababu ya kitu chochote. Nafanya huduma hii kwa sababu ya Mungu. Si mnaelewa hicho kitu? Lakini kuna mambo mtu wa Mungu kibinadamu yanauma.
Lakini katika hilo jaribu Mungu alinifundisha, si wanadamu wanaolipa kipawa cha Mungu ndani ya mtu. Si wanadamu wanaolipa kipawa cha Mungu. Ukitaka ulipwe na wanadamu, wanadamu watakulipa. Ukitaka ulipwe na wanadamu, wanadamu watakulipa. Na hakuna kitu wanadamu wanaweza wakalipa kikautosha, maana hicho hicho walichokipata na wenyewe wanataka wagawane na wewe hapo hapo. Wakanipa kikombe wale watu. Nilikasirika. Lakini tu hekima ya kitumishi inakwambia wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hawana pa kuwakaza. Kwa hiyo wananipa mkono, wanatingisha hivi. Nikachukua kile kikombe, nikaenda nikakiweka chumbani. Thank you. Sikuwahi kujua kile kikombe kime. Miaka baadaye, kama miaka 6 mbeleni, siku nikiwa ofisini kwangu nimekaa na tafakari wema wa Bwana. Yes. Nikiwa nyumbani kwangu nimekaa natafakari wema wa Bwana, natafakari vitu Mungu anavyonifanyia, natafakari heshima Mungu anayonipa, natafakari mambo Mungu anayonifanyia. Roho wa Mungu akanielekeza, nenda mahali fulani, mahali ambapo ndio palikuwa pana store ya vitu vyangu nilivyovihamisha wakati natoka Dar es Salaam. Kwenda nikiwa natafuta, nikakutana na kile kikombe. Sikuwahi kukifungua. Roho wa Mungu akaniambia kifungue. Nikakifungua, nikasikia kukifungua. Nilipokifungua baada ya miaka karibu 6 ndio nakisoma kile kikombe kwa mara ya kwanza. Kimeandikwa, mtu akinitumikia Baba atamheshimu, na popote ambapo mtumishi wangu nitakuwepo, mtumishi wangu atakuwepo. Nililia machozi, nililia machozi, nililia machozi. Nikasema Yesu, baada ya miaka 6 ninalipwa vitu ambavyo hakuna fedha ya mwanadamu ingenilipa. Hakuna mshahara wa watu wa Mungu, watu wa Mungu, Mungu amenipa zaidi ya mshahara ambao watu wangepata. Kwenye hilo sina mercy na mtu. Nielewe unavyonielewa. Kwenye hilo ninajua Mungu alikonitoa. Ndio Yesu anapitishwa hapa. Anaambiwa, akamjia akamwambia, ukiwa ni mwana wa Mungu, geuza mawe haya yawe mkate. Na anamwambia geuze mawe mkate akiwa ana njaa. Kwa hiyo lazima uwe na uhakika kabla hujainuliwa, Mungu atakuja, atatuma mjumbe wa nyikani kwenye eneo lile lile unalohitaji. Can I go deeper? Niende ndani zaidi katika ufunuo. Mabinti mlioko hapa na vijana mlioko hapa, mjaoa mjaolewa, kabla ya hicho kitu hakijatokea, utapitishwa kwenye kipimo cha uchaguzi. Na ndio maana ukiona wanakufuata watu wengi, usidhani wewe ni mzuri sana. Ni circumstantial test unapitishwa, kwamba katika watu wengi wanaoweza kujua, bado una uwezo wa kusikia sauti ya Mungu na kujua nani ni nani katika mazingira haya. Na ndio maana kipindi unachokaribia kupata breakthrough, mpenyo wako wa ndoa, ndio wakati wanawake wote wanakukubali na wanaume wote wanakuita wewe. Unapigiwa simu kwamba dada, ningeona kitu cha ajabu ndani yako, una neema, sauti yako mnacheka kwamba yani ukiongea ninaona kuna vitu vya ajabu vinatokea. Alafu anamaliza huyo, jioni hujamaliza anapiga mwingine kwamba yani sijui kwa nini nimechelewa kukujua. Na sasa na wewe kwambia amechelewa kukujua, jioni tena kesho asubuhi titi titi, kuna mwamba mwingine anapiga nanilia, anatuma message, mtumishi wa Mungu, mimi sina mali, sina kitu, lakini naona moyo wangu unasema. Tena wewe ambaye ndio una mali, wewe ndio unamjibu kabisa, wewe huna kitu wewe. Alafu sasa kuna mwingine tena anapiga, wanne huyo anatokea kwambia, ni mimi nikikuangalia hata unavyotembea, mimi niongee ukweli, sijawahi kuona mtu kama wewe. Alafu wewe unadhani wewe ni mzuri kivyo. Wewe unaanza kudhani kwamba mimi unabadilisha na nini na unatembea kama nini, kama twiga. Unadhani no, hilo ni jaribio la kimazingira ya kwamba katikati ya waves nyingi zinazopita bado una uwezo wa kusikia sauti ya Mungu. Sio kama unanielewa? Ndio issue ya mkate wakati wa njaa.
Ikiwa Mungu wewe ni eneo lako la fedha, utaona wakati huo kwenye fedha utapita kwenye hilo jaribio. Ikiwa eneo lako ni jaribu la namna ya kuwatreat watu, utapita. Yaani lazima upitishwe kwenye jaribio la hali na kimazingira. Jambo moja ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akupe neema ya kushinda hilo jaribu katika jina la Yesu.
Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia mafundisho haya. Inawezekana wakati unanisikiliza umepata kitu, ninaamini umebarikiwa na unasema, Pastor, ninatamani kumpa Yesu maisha yangu. Na kama wewe unatamani kufanya hivyo, utanifuatisha kwenye sala fupi ya maneno haya. Sema, Ee Bwana Yesu, asante kwa neema yako. Nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ninamhitaji mkombozi. Niokoe Yesu kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mpya. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Kwa kuomba maneno hayo tayari utakuwa umeingia kwenye familia ya Mungu. Utawasiliana na sisi kupitia namba hizi zinazoonekana kwenye skrini yako, na Mungu akubariki sana kwa ajili ya maswali pamoja na msaada zaidi wa kiroho. Mungu akubariki, tutaonana wakati mwingine. Amen.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.